Saada kwa mwenye kuhudhuria palipo na maulidi, na saada yake yapatikana bidari lkhuludi, kuweza kuingia katika pepo. Mahala palipokuwa na maulidi, fihi lkaramatu tanzil, kuna matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba huwa yakishuka mahala kama hapa. Wala awadhil rugud, lakini wasiopendelea mambo kama haya sahihi wamelala. Huu ni wakati tukiwa katika msikiti au tukiwa mahala popote, lakini likawa limelotufunga mahala kama hapo ni kusikiza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume huwezi namna yoyote kumweleza ikiwa hutamsifu. Lazima ukiwa utamweleza Bwana Mtume uwe utamsifu, na si kwetu sisi bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani mwa Qur'ani hapana mahala ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelinganiwa kwa ina lake Muhammad, bal amelinganiwa kwa maina ya heshima na utukufu, kwa sababu ni mtukufu. Ukiwa hutomtaya Bwana Muhammad kwa ina ambalo kwamba litakuwa na heshima, hutakuwa umemtaya Mtume. Fikiria namna utakao kufikiria, ikiwa ni kwa lugha yako ya Kiswahili, ikiwa ni kwa lugha nyingine ambayo kwamba waiua sawa, iwe ni Kiarabu, ni Kiingereza ama ni nini, utampata Bwana Mtume hatawi kwa ina lake, kwa sababu ni mtu mtukufu. Na wenye kutwambia watuambia, wa inda dhikri salihina tanzilu lbarakati, tu mahala wakiwa hutaywa watu wema huteremka baraka za Mwenyezi Mungu. Kaifi ikiwa hutaywa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo sote tuko hapa twapulikiza yazungumzwayo na tuko tayari kupokea likisikika ina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja kushtuka namna ambayo kwamba atashutuka aweze kuswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mwenyewe Bwana Mtume atuambia, mwenye kuniswalia mara moja Mwenyezi Mungu humswalia mara 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Ikiwa ndio kazi yako kila siku utaweka uradi ukimswalia Mtume, basi elewa Mtume akwambia mimi na wewe tutaingia bega kwa bega peponi. Ndipo hapo tukaambiwa saada man yahdhuru almaulid bidari alkhulud. Ikiwa siku zote tutafuata zikao za namna hii ambazo ni zikao ikianda mpaka mwisho, tuanda na swala ya Mtume, tupokea zipokeo ambazo kwamba zina swala ya Mtume, tusoma zipokeo ambazo kwamba ni adhkari, mpaka tumalize, tuhadhirishe shakhsia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwe twaona haki yetu sisi ni kusimama wakati wa akhadhaha almakhadhu fawaladathu sallallahu alayhi wasallam. Wakati tusikiapo zile sifa na sera ya Bwana Mtume mpaka kuzaliwa, kwa wale ambao kwamba wao wameketi hupulikiza, wahudhurisha ile hali ambayo kwamba yasikika. Tukinena walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwali almarwiya, walamma tamma ala rajihi 9 ashhurin qamariya. Umeanza kueleza kwa mazazi ya Bwana Mtume alipokuwa miezi miwili ndani mwa tumbo la mamake, bali ulianza nyuma, walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, tu Mwenyezi Mungu alipotaka kudhihirisha hakika ya Mtume wa idhharahu, na kumweka jisman wa ruhan bisuratihi wa maanahu. Hii lugha na huu wakati za somo hizi, lau utazitia maanani ufikirie ile picha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama mimba yake imeingia. Bila shaka mimba ikiweko mahala popote hudhihiri, sawa iwe ni mwanadamu, hata ng'ombe na mbuzi pia ikiwa na mimba utamtambua una mimba. Na katika kuwa na mimba utakuwa na bishara, kijana atakayekuzaliwa atakuwa ni mume ama atakuwa ni mke. Tayari umezee kupanga kijana huyu atakapokukua tamfanyia jambo kadhaa. Na ndivyo namna ilivyokuwa mimba ya Mtume ilivyotukuliwa na Amina. Amina alikuwa akipata bishara kila siku, bali sio Amina peke yake, isipokuwa ni kwamba hayawani wote walioko barani na baharini walikipia na bishara hii. Tusirudi mbali tukanena itakuwa iye la, kila kitu chazungumza kwa namna yake. Hapa tulipo sote hapa kwa wakati huu ambapo kwamba hatupata hata kuzungumza, lakini ukizungua uso ukamwangalia mwandani wako utamfahamu huyu usindia. Hakukwambia yeye usindia wala hukumwona akigonga, lakini umemwona ile mato yake namna yamezoketi, utaiua humsindia. Wenye kunena kwamba inna fil jabini lughatan la yaqra'uha illa aluyun, kwenye nyuso hii kuna lugha hazisomwi ila na mato. Akitokea mtu kamuiwa una hasira, akitokea mtu kamuiwa una furaha, akitokea mtu ukaiwa una huzuni, bila ya kupata kauli yake. Kwa hiyo hakuna ajabu tukiambiwa chochote kilichofurahika wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama mimba yake imetukuliwa. Usifikirie namna ufikiria wewe, fikra zako haziyapaa.
Fikra zetu ziko nyuma sana. Tusifikirie kitu kwa namna tuyuwao sisi. Ule ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye alomtamsha binadamu kwa kutumia ulimi na akaweza kusikia linenwalo na akampa mashikio akafahamu na akampa ruhu na moyo lile alolifahamu akalielewa, ndiye ule ule ambaye kwamba alofanya hayawani au kitu chochote kiliyoko ndani mwa ulimwengu kikawa na bishara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura kama hii ukiivuta mpaka ikasikilia mahala ambapo kwamba yatakiwa, ni lazima wakati usikiapo kwamba wa akhadhaha al-makhadhu fawaladathu sallallahu alayhi wasallam nuran yatalaalahu sana. Mama Amina wakati alipokuwa sasa ni wakuzaa, wakaya Mariam na Asia kumliwaza mwana Amina wakati wa hali nzito mpaka akazaa, na akasikia kuzaa kwake ametoa sauti ya kwamba ni kijana uhai, lakini hakuzawa kama namna vijana wazaliwao. Yeye akizawa tu kitu amekiinua juu, ramiqan tarfuhu samaa wa marma aini man sha'nuhu al-ulu al-ala'u. Amezawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kichwa chake aangalia juu. Na yoyote ambaye kwamba tuambie mbona mwenye hamzia ambaye sha'nuhu al-ulu, ikiwa jambo lake ni kubwa, basi utamuona ito lake liko juu, sababu huwa una maono ya mbali. Na ndivyo alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukapata hii dini ambayo kwamba sisi yeo hatuijali. Waislamu tuna akiba kubwa sana, akiba ambayo kwamba ndiyo yenye kutufaa katika ulimwengu wetu huu ambao kwamba tunaukimbilia kwa kila namna, na akiba ambayo kwamba tumewekewa kesho akhira. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambapo Mwenyezi Mungu la yakbalu Allahu dinan, hakuna dini yoyote ambayo kwamba itakubaliwa ikitakuwa ni dini ya Uislamu. Chochote ambacho kwamba ni kitukufu, watile mbali Bwana Mtume. Wewe ukiulizwa ni Muislamu, sharti uyue kwamba kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu una baadhi ya sifa za Kiislamu, na uielezee kwamba mimi ni Muislamu. Sasa uangalie kile kitu ambacho kwamba kitakutofautisha na mwingine, au kitakupa ule akuulizao akuelewe kwamba wewe ni Muislamu. Dini ya Uislamu ndiyo dini pekee katika ulimwengu huu ambayo kwamba itamuokoa binadamu na kumweka mwanadamu palipokuwa ni pazuri.
Kwa imani kama Waislamu ni kwamba lazima tuamini aliyokuya nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo yafaayo kufuatwa na ndiyo yasilihio kushikamana nayo. Wata mengine yote hizo ni puuzo, mapolo ya kilimwengu. Lakini hakika namna binadamu atakavyokuishi akitokuwa Muislamu hayaishi. Lazima tuishi kama Waislamu. Na kuishi kama Muislamu ni kuishi ukiwa waijua dini yako. Sio kuna na mimi ni Muislamu ukawa hujui namna ya kuieleza Uislamu wako ni nini. Mpaka tuyue. Tutaieleza vipi sisi ni Waislamu wakati tukiwa sisi ni Waislamu tulikuwa tunahitajika tuwe vipi? Je, kama Muislamu ndiyo sura umezokuwa? Hapa pana suala nzito na pana jawabu mara nyingine mtu hushindwa kuijibu. Sababu sio wewe ambaye kwamba umeingia msikitini saa hii, sio wewe ambaye kwamba waitikia swala ya Mtume wakati huu, bali wewe una wangapi chini yako? Na tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kullukum ra'in. Yafahamika hadithi hii, hufuatwa hii hadithi, yafahamika kwamba kila mmoja katika sisi ni mtunga, na siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa kitunga chake alikitunga vipi. Hapo ndipo penye masuala ambapo jawabu yake si wote waweza kuijibu. Nyumbani una mke, nyumbani una vijana, kwa uchache tu una mke, una vijana. Wawayea katika Uislamu, wawayea katika malezi ya Kiislamu, wawapa mafundisho ya Kiislamu ama vipi? Umezaa kama kuzaa na ng'ombe na punda. Hapa ndipo mahala pazito. Ikiwa tuamini Mtume amenena kweli, bila shaka Mtume haneni urongo, lakini Mtume amenena kweli. Je, umeweka suala au jawabu ya kuijibu kesho akhira wakati utakapokuulizwa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, vijana zako waliwafundisha nini? Mkeo ulimsimamia vipi? Sio ni mkeo utafunga mlango na mfunge na madirisha usisikie sauti wala usisikie pumzi. Iko ni kipindi cha wakati kisichozidi hata dakika 10 ukichelewa mno. Lakini angalia siku mzima, masaa 24 uketizie na mkeo, muliwahi siku moja mkawa mwazungumza na mkijadiliana, vijana wamekuwa henda namna kadhaa, sio mwendo wao au sio mwendo wa Uislamu.
Kwa hivyo tuelewe kwamba Uislamu ni haki na Uislamu ni lazima ufuatwe, ni lazima usimamiwe, na wenye kusimamia Uislamu ni sisi wenyewe. Tusiwate kuwasimamia vijana zetu katika dini ya Uislamu. Tuwe na hamu ya vijana wetu katika Uislamu wawe na dini, kinyume cha kwamba tuna hamu vijana wetu wafaulu katika ulimwengu. Chochote utakachokipata ulimwenguni utakiwata, kitakuwata. Ima walikizengea ukakipata kwa nguvu na ukakitia mikononi, ukaijulikana kwamba mimi ninacho, mara ghafla ukaona hamna kitu. Na pengine uondoke wakati siwo, ukumbuke naloyatuma kwa siku zote, yeo sinayo tena. Wama huznahu min hilin wa hirmin yuwazzau fil banin wa fil banati. Zile tumezokwenda mbio kuzikusanya, min hilin wa hirmin, za halali na za haramu. Kipata nafasi na hiki tia ndani, yuwazzau fil banini wa fil banati. Hizo ni zitu ambazo kwamba zitakazokuwawanywa siku ya kesho kutwa. Kila mmoja ameze kukodolea mato kile ambacho kwamba kiko. Mimi mzee akiondoka ile shamba naitaka, hata hayaondoka tayari wameze kuilenga shamba fulani ndio itakayo. Hii ni chochote ulichokuwa nacho, ima utakiwata au kitakuwata, lakini ila dini, imani yako na ibada zako ndizo ambazo kwamba utakwenda nazo. Tuambiwa wakati mtu akifa huwa una zitu zitatu, na zitu hizi ni zake, lakini akikata ruhu kimoya humpotea, ni mali ile tu. Kwa umeweza kufunga mato, basi elewa huna chako tena. Una wendani wako, ndugu zako na vijana zako na kadhaa na kadhaa ni wako, lakini wakisa kukufusia kila mmoja ushopoka ndao zake. Mwingine ameweza kwa hata amekuwa na elimu nyingi zaidi, hataki hata kusikia talikini. Itabaki amali yako, na amali yako ni wewe uijue kama Muislamu. Ulitakiwa uishi namna gani kama Muislamu? Umeweza kuishi namna hiyo ama huwezi? Umeweza kuishi kama Muislamu? Sio kuingia msikitini kuswali tu na kufanya kadhaa na kufanya kadhaa na kufanya kadhaa, lakini kuna masulia mengi ambayo kwamba ukitoyatimiza hutokuwa, utakwenda kupambana na masala mpaka ushindwe na kujibu. Iwe ndiyo sababu ya mwanao, ya mkeo, ya mali yako uadhibishwe, ambapo kwamba mtu alikuwa na mali yake aweza kutoa zaka, aweza kufanya kadhaa, aweza kufanya kadhaa, lakini aelewe, yawaddu almujrimu yawmaidhin Law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha. Ulimwengu si mzuri. Toka hapo hakuna yoyote katika wamezukuya wanazuoni ni mitumi walokusifu ulimwengu una raha au ulimwengu ni mzuri. Kila mmoja alikimwelezea mwandani wake ulimwengu hauna maana. Ulimwengu ni wewe. Usizingie ulimwengu ni kiwanja cha tukutu ama ni kiwanja cha wapi. Ulimwengu ni wewe. Iangalie namna ushukao. Ulipanda, ulipanda, sasa ushuka. Ulikiweza kuketi maulidini kama hapa, pengine ukaenda na mirama, lakini imekuwa sasa hata ukiketi kwenye kipia maguu shati unyoshe maguu, huwezi tena kuyakuta. Siulize na mengine, nenda nawe mwenyewe tu, iangalie namna uloshuka. Lakini huku kushuka, tutashuka, tutaporomoka. Salamu alaykum. Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق أتباعه من السالكين، ولحقك.
من مقامه العظيم حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، من وقايتك، من مالنا، من نياتنا وأعمالنا، من حاضرين من السالكين.